لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Leo ni tarehe 11 ya mwezi wa Shawwal mwaka 1447 Hijria, sawa na tarehe 30 ya mwezi wa tatu mwaka na 26. Tunaendelea na sharhu sifati salati nabii sallallahu alayhi wasallam min at-takbir ila at-taslim kaannaka taraha, sharhi ya Sheikh Muhammad Umar Bazmul hafidhahu ta'ala. Fi qawli Sheikh Bazmul hafidhahu ta'ala, akielezea sharh ya mlango alioweka Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala katika ma yaqta'u sala, vitu ambavyo vinakata sala ya mtu. Sheikh Albani rahimahullahu ta'ala ameweka mlango katika sifatu salat, wujubu sutra, ulazima wa kuweka sutra kwa mwenye kusali. Sheikh Albani akatoa dalili nyingi za jambo hili la kuweka sutra, mtu iwe anaisitiri sala yake kisipite kitu chochote mbele yake. Na sutra kama ilivyoelezea katika hadithi za Mtume sallam ni kitu kinachokuwa mbele ya mwenye kusali, ambapo kinakuwa ni kiasi cha kile kibao cha kukalia farasi, muakhiratu arrahal, kama ilivyokuja katika hadithi. Sasa kuna vitu maalumu ambavyo vinakata sala ya mtu kabisa, ikiwa vimepita baina yake na baina ya sutra, vikaelezewa katika hadithi kwamba ni mara, mwanamke mwenye kubalighi, kadhalika punda, kadhalika jibwa jeusi. Kwa hadithi ya Mtume sallam, yaqta'u salata ar-rajuli idha lam yakun baina yadayhi ka akhirati ar-rahli almar'atu al-haid walhimaru walkalbu al-aswad. Qala Abu Dharr, qultu ya Rasul Allah, ma balu al-kalbi al-aswad min al-ahmar? Faqal alkalbu al-aswadu shaitan, jibwa jeusi ni shetani, na ndio maana linakata sala ya mtu, kwa sababu jibwa jeusi ni shetani. Kwa hiyo akaelezea Sheikh Bazmul hafidhahullahu taala sharhi ndefu ya mlango huu. Tumefikia hapa fadhahaba katika sharhi yake, walaqad kana rasulullahi sallallahu alayhi wasallam yusalli fi masjidin fakharaja jaddi min ba'di hujurati nabii fakharaja jadyun min ba'di hujurati nabii sallam. Mtume sallam alikuwa akisali katika msikiti wake wa Madina, akatokeza mtoto wa mbuzi katika baadhi ya vyumba vyake Mtume sallam. Fadhahaba yajtazu baina yadaihi, akawa mtoto yule wa mbuzi anapita mbele yake Mtume sallam wakati anasali. Famanaahu Rasulullah sallam, Mtume akamzuia yule mtoto wa mbuzi asipite mbele yake. Famanaahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallam akamzuia yule mtoto wa mbuzi asipite mbele yake. Qala Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, afala taquluna aljaddu yaqta'u as-salah, mbona hamsemi kwamba jadi mtoto huyo wa mbuzi anakata sala? Sababu Mtume alimzuia pale. Afala taquluna aljadi yaqta'u salah, Mbona hamsemi kwamba huyu mtoto wa mbuzi anakata sala kwa sababu Mtume alimzuia? Akhrajahu Ahmad fi al-Musnad wa mukhtasaran. Qala Sheikh Ahmad Shakir rahimahullahu ta'ala, isnaduhu dhaifun linqita'ihi, isnadi ya hadithi hii ni dhaifu kwa sababu ni munqati, isnadi yake si muttasil, ni munqati. Fa inna al-Hasan al-Urani lam yasma' min Ibn Abbas, sababu al-Hasan al-Urani hajamsikia Ibn Abbas radhiyallahu anhuma kwa athari hii. Qultu lakin matnuhu yashhadu lahu ma qablahu, lakini matni yake hushuhudia hiyo iliyo nyuma yake. Wandhur qissata aljadi min tariqi Yahya al-Jazzar an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma fi Sunan Abi Dawud fi kitab as-salah babu sutrati al-imami sutratun liman khalfahu. Angalia kisa hiki cha huyu mbuzi, mtoto wa mbuzi, kwa njia ya Yahya al-Jazzar kutokana na Ibn Abbas radhiyallahu anhuma katika Sunan Abi Daud fi kitabi salah babu sutratul imami sutratun liman khalfahu. Al-Imam Abi Daud ameweka kisa hiki katika mlango huu, babu sutratul imami sutratun liman khalfahu, hadithi rakmu 9 baada 700. Kadhalika Musannaf Ibn Abi Shayba المجلد الأول صفحة 83 بعد 200، ومسند أحمد المجلد الرابع صفحة 27 بعد 200، حديث رقم 53 بعد 600 و2000 شاكر. كذلك ومسند أبي يعلى المجلد الرابع صفحة 10 بعد 300، حديث رقم 22 بعد 400 و2000. ثم قال شيخ بازمول حفظه الله: تنبيه، هذه الدلالة في حديث ابن عباس رضي الله عنهما هي الواضحة والراجحة. Dalili hii katika hadithi hii Ibn Abbas radhiallahu anhuma ndiyo dalili iliyo wazi na ndiyo dalili yenye nguvu. Qala wama qarartuhu fi kitabi at-tarjih fi masail at-tahara was-salah inda mas'alati as-sutrati fi as-salah khilafu hadha arji'u anhu. Asema dalili hii ya hadithi Ibn Abbas radhiallahu anhuma ndiyo iliyo wazi na yenye nguvu, na niliyoyathibitisha katika kitabu At-Tarjih fi masaili at-tahara was-salah. Sheikh Bazmul ni kitabu chake hii, asema niliyoyathibitisha katika kitabu At-Tarjih fi masaili at-tahara was-salah inda mas'alati sutrati fi salah, katika masala haya ya sutra katika sala ni kinyume cha hivi, arjiu anhu, yani atarajau anhu, ile niliyothibitisha kule nataraja anhu kwa dalili hii ya kwamba mtoto wa mbuzi pia anazuiwa asipite pale mbele ya mwenye kusali. Qala walhamdulillahi ala tawfiqihi, namhimidi Allah kwa taufiki yake. Tarajo Sheikh Bazmul anataraja na hilo alilolisema katika risala yake hiyo At-Tarjih fi masail at-tahara was-sala, katika masala haya. Wa amma al-kalbu al-aswad fa inna as-sahabiyya rawi al-hadith sa'ala 'anil hikmati fi at-taqlid bil-aswad fa ujiba bi annahu shaytan. Ama jibwa jeusi, katika vitu vinavyokata sala ya mtu ni jibwa jeusi. Sahabi huyu mpokezi wa hadithi hii aliulizia kuhusu hikma ya kumfunga huyu jibwa kwamba ni mweusi, si mwekundu wala si mweupe, ni jibwa mweusi ndio anayekata sala. Kwa nini ni jibwa jeusi? Faujiba biannahu shaitan, akajibiwa kwamba jibwa jeusi ni shetani na ndio maana linakata sala. Qala Sheikh, waqad ulima anna ash-shaytana law marra baina yaday al-musalli lam tafsud salatuhu kama fi al-hadith alladhi inda al-Bukhari fi kitab al-adhan babu fadli at-ta'dhin.
Imejulikana kwamba shetani lau akipita mbele ya mwenye kusali, sala yake haiharibiki mtu huyo, kama ilivyo katika hadithi inda al-Bukhari fi kitabi al-adhan, babu fadli al-ta'dhin, hadithi rakmu 808 ba'da 600, wa Muslim fi kitabi as-salah, babu fadli al-adhan, hadithi rakmu 89 ba'da 300, idha thuwiba bis-salati adbara ash-shaytanu fa idha qada at-tathwib aqbala hatta yakhtira baina al-mar'i wa nafsihi. Al-Imam Muslim pia ameweka hii katika kitabu Salah, babu fadli al-adhan, hadithi namba hiyo 389 katika mlango huu, idha thuwiba bis-salati adbara ash-shaytani, ikifanya tathwibu ile katika sala adhana, shetani anakimbia. Ikimalizika ile tathwib, as-salatu khairu minan naum, anakuja yule shetani, hatta yakhtira baina almar'i wa nafsihi, mpaka atie mawazo machafu baina ya mtu na nafsi yake. Hii imekuja katika adhana, imekuja katika tathwib hiyo as-salatu khairu minan naum, kwamba anapoadhini muadhini mashetani wanakimbia. Tafadhali. Mashetani wanakimbia na huku wanashuta, kwa sababu linatajwa jina la Allah mwanzo wa adhana mpaka mwisho wake. Lakini ikimalizika tu adhana, mashetani wanarudi na kutia wasiwasi katika nafsi na nyoyo za wale wanaoswali. Kwa Imamu Muslim ameweka hadithi hii katika mlango huu, babu fadli al-adhan. والحديث الذي أخرجه البخاري في كتاب الجمعة باب ما يجوز من العمل في الصلاة، حديث رقم 10 بعد 200 وألف، عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه صلى صلاة قال، Mtume صلى الله عليه وسلم alisali sala fulani akasema, inna shaitana arada li fashadda alayya liyaqta'a as-salata alayya faamkanani Allahu minhu fadha'atuhu wa qala hamamtu an uthiqahu ila sariya hatta tusbihu fatandhuru ilayhi fadhakartu qawla Sulaimana alayhi salam rabbi ighfir li wa hab li mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema shetani alinidhihirikia, fashadda alayya, akafanya tashdidi juu yangu, akafanya mkazo kwangu ili aikate sala yangu. Inna shaitana arada li fashadda alayya liyaqta'a as-salata alayya, shetani alinidhihirikia akafanya mkazo kwangu ili aikate sala yangu. Alitaka kupita pale mbele yangu ili aikate sala yangu. Faamkanani Allahu minhu, Allah subhanahu wa ta'ala akaniwezesha. Fadha'atuhu, nikamzuia. Fadha'atuhu, nikamzuia. Walaqad hamamtu an uthiqahu ila sariya, nilikusudia nimfunge katika nguzo ya msikiti, hata tusbihu, mpaka muamke asubuhi, fatandhuru ilayhi, mumuone shetani huyo. Fadhakartu qawla Sulaimana alayhi salam, lakini nikakumbuka kauli ya Suleiman alayhi salam, rabbi ighfirli wa habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di, e Mola wangu nisamehe mimi na unipe ufalme ambao hautakikani kwa yoyote baada yangu, ufalme wa kuwamiliki hawa majini na mashetani, kuweza kusema nao na kuweza kuwafanya nini. Faraddahu Allahu khasiyan, thumma Allah subhanahu wa ta'ala akamrudisha khasiyan, shetani yule hali ya kuangamia hapo. Kisha ndio Mtume sallam akamzuia, kama tulivyosoma hadithi kwamba Mtume sallam alimkaba mpaka mate yake akayapata katika mkono wake Mtume sallam, kwa kumzuia shetani yule aliyetaka kukata sala ya Mtume sallam. Wala yuqalu kad dhakara fi hadha alhadith annahu jaa liyaqta'a salatahu, lianna naqulu qad bayyana fi riwayati Muslimin sababa alqat'i Wa huwa annahu jaa bishihabin min narin liyaj'alahu fi wajhihi, asema haisemwi kwamba dhakara fi hadha alhadith, ametaja katika hadithi hii kwamba shetani alikuja ili yakate sala yake. Lianna naqulu qad bayyana, tumelibainisha katika riwaya ya Muslim sababu ya kukata sala hiyo. Wa huwa annahu jaa bishihabin min narin liyaj'alahu fi wajhihi, shetani yule alikuja na shihab min nar, kile kijinga cha moto, ili akijalie akiweke katika uso wake Mtume sallam. Ndipo Mtume sallam akamzuia asipite pale katika sala yake, asiikate wala asije na hiyo shihab min nar. Wadhalika ma akhrajahu fi mawadhi sala, babu jawazi la'ni shaitani fi athnai salah. Imekuja mlango huo pia, babu jawazi la'ni shaitani fi athnai salah. Huu ni mlango wa kufaa kumlani shetani katikati ya sala. Hadithi rakmu 41 ba'da al-500 an Abi Darda qala qama Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam fasami'nahu yaqul. Abu Darda radhiyallahu anhu anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam alisimama tukamsikia akisema, a'udhu billahi minka, nataka hifadha kwa Allah na wewe. Thumma qala al'anuka bila'nati llahi thalathan, Mtume akasema nakulani kwa laana ya Allah, anamwambia shetani al'anuka bila'nati llahi, akasema hivyo mara tatu. Wabasata yadahu, akakunjua mkono wake, kaannahu yatanawalu shay'an, kama kwamba anachukua kitu. Falamma faragha min as-sala, Mtume alipomaliza sala, qulna ya rasul Allah qad sami'naka taqulu fi salati shay'an lam nasma'aka taquluhu qabla dhalik, tumekusikia ya Rasul Allah ukisema katika sala kitu ambapo hatuja kusikia ukikisema kabla ya hapa. Waraainaka basatta yadaka, tumekuona pia umekunjua mkono wako. Qala inna aduwa Allahi iblisa jaa bishihabin minan nar liyaj'alahu fi wajhi. Mtume akasema adui wa Allah Iblis alikuja na kijinga cha moto ili akiweke katika uso wangu. Fakultu a'udhu billahi minka thalatha marrat, nikasema nataka hifadha kwa Allah na wewe mara tatu. Thumma qultu al'anuka bila'nati llahi tamma, kisha nikasema kumwambia shetani na kulani kwa laana ya Allah iliyokamilika. Falam yastakhir thalatha marrat thumma aradtu akhdhahu, kisha nikakusudia kumchukua. Wallahi laula da'watu akhina Sulaimana la asbaha muthaqan yal'abu bihi wildanu ahli almadina, lau si dua ya ndugu yetu Suleiman, la asbaha muthaqan, angeamka asubuhi hali ya kuwa ni mwenye kufungwa katika nguzo ya msikiti. Yalabu bihi wildanu ahli almadina, wanamchezea shetani huyu watoto wa watu wa Madina. Wa amma mujarradu almururi faqad hasala wa lam tafsud bihi salatu, ama mujarradi wa kupita tu hiyo ilipatikana, lakini haikuharibu sala, sala haikuharibika kwa sababu ya kumzuia. Imekuja kwamba alikuja na hicho kijinga cha moto ili akiweke katika uso wa Mtume sa sallam shetani huyo, ndio Mtume sa sallam akamzuia na kumkaba mpaka mate yake yakaingia katika mkono wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Qalahu al-Hafidh Ibn Hajar binahwihi fi Fath al-Bari inda sharh al-hadith raqmu 14 ba'da al-500 fatabayyana anna as-salata la yabtuluha au la yubtiluha mururu hadhihi al-madhkurat. Hiyo sasa imebainika kwamba sala haibatiliki kwa kupita vitu hivi vilivyotajwa. Vitu hivi vilivyotajwa havibatilishi, vikipita havibatilishi sala. Naam, yaqta'u tamama ajriha. Sheikh anasema ndiyo, hukata ukamilifu wa thawabu za sala. Ina maana thawabu za sala zinapungua, Lakini si kwamba hivi vitu vinabatilisha kabisa sala. Naam, yaqtau tamama ajriha wa yushghilu almusalli anha, vitu hivi vinamshughulisha mwenye kusali. Wa yanqusu min khushu'iha, vinapunguza unyenyekevu wa sala, lakini havibatilishi sala kabisa. Mwanifahamu sio? Thumma qala Sheikh Bazmul hafidhahullah, ishkalun wa jawabuhu. Ishkal fadhal na jawabu lake. Fa in qila, ikisemwa ma faidatu ta'yini hadhihi almadhkurat, nini faida ya kuvibainisha vitu hivi vilivyotajwa vitatu hivi, mwanamke aliyebaligh, punda, jibwa mweusi, kama havibatilishi, nini faida ya kubainishwa vitu hivi vitatu? Qala idha kanat alqadiyatu anna almaqsuda biqat'i as-salati shughlu almusalli wa inqasu khushu'ihi, ikiwa kadhia yenyewe ni kwamba makusudio ya kukata sala ni kumshughulisha mwenye kusali na kupunguza khushuu yake, si kukata na kubatilisha sala. Nini faida ya kubainishwa vitu hivi vitatu ikiwa si kwamba vatakata makusudio, si kwamba vyakata swala, makusudio ni kwamba vinamshughulisha mwenye kuswali, vinamshawishi na kupunguza ule unyenyekevu wake wa swala. Wa hadha yahsulu bimururi ayi shay'in ghairiha, na hili linapatikana kwa kupita kitu chochote isiyokuwa vitu hivyo. Kikipita kitu chochote kinamshawishi yule anayesali na kupunguza thawabu zake. Sasa nini maana ya kutajwa vitu hivi vitatu? Mshafahamu hili swali eh? Faljawabu hadha hukmun taabudiyun, hii ni hukmu ya kiibada, naamalu bihi, tunaitekeleza kama warada, kama ilivyokuja, bila kaifin walima, bila ilikuwaje na kwa sababu gani, wallahu aalam. Hii ni hukumu ya kiibada, Mtume ametaja hivi, sisi tunawajibika kufuata na kutekeleza hivi. Hatuna haja ya kuuliza kwa nini, kwa sababu gani, wakaifa walima, wallahu aalam. Tumefahamu eh? Kwa maneno haya yote mengi yanamaanisha kwamba huyo mwanamke na punda na jibwa mweusi si kwamba abatilisha sala ya mwenye kusali akipita mbele yake huyo mbwa mweusi au punda au mwanamke, lakini ni kama vitu vingine, hupunguza thawabu za yule anayesali ikiwa atapita huyo mbele yake na bila ya sutra, thawabu za mwenye kusali zinapungua kwa sababu ile khushuu yake na unyenyekevu wake unaondoka pale akipitiwa na kitu katika hivyo. Mafhumu hadha alkalam? Haya, mlango mwingine wa leo, as-salatu tijaha alqabr, kusali mbele ya kabri. Sheikh Albani rahimahullah ameweka mlango huu, as-salatu tujaha alqabri. Qala wa kana yanha ani salati tujaha alqabri, alikuwa Mtume saa sallam akikataza kusali mbele ya kabri. Fayaqulu la tusallu ila alquburi wala tajlisu alaiha, Mtume anasema msisali kuelekea makaburi wala msiyakali hayo makaburi. La tusallu ila alqubur wala tajlisu alaiha, msisali kuelekea makaburi wala msiyakalie makaburi. Yaqulu Sheikh Bazmul hafidhahullah, hadha alfaslu min alfusuli almuhimmati jiddan, mlango huu ni katika milango muhimu sana. Yubayinu rasulu sallallahu alaihi wasallam anna as-salata ala alquburi la tajuzu. Mtume saa sallam anabainisha kwamba kusali juu ya makaburi sala hiyo haifai. Wa maana hadha anna man salla ala alqabri salatuhu batila, maana hii ni kwamba anayesali juu ya kabri sala yake ni batili. Wa maana hadha anna man salla ala alqabri salatuhu batila, anayesali juu ya kabri sala yake ni batili. Wa hadha alhukmu yantabiqu aidan Ala almasajidi allati buniyat ala alqubur au almasajidi allati udkhilat biha quburun. Hukumu hii pia inaingia juu ya misikiti iliyojengwa, misikiti iliyojengwa juu ya makaburi au misikiti ambayo yameingizwa makaburi katika misikiti hiyo. Fa inna salata biha la tajuzu, kwani sala katika misikiti hiyo haifai. As-salatu fiha batila ghairu sahiha, sala katika misikiti hiyo iliyojengwa juu ya makaburi, sala katika misikiti hiyo ni batili, haisihi, ghairu sahiha. Sawaun kana alqabru fi qiblati almusallin au khalfahum au an yaminihim au an shamalihim au an shimalihim. Sawaun kana alqabru fi qiblati almusallin au khalfahum au an yaminihim au an shimalihim, sawa ilikuwa ile kabri iko katika qibla cha wenye kuswali au nyuma yao au kuliani kwao au kushotoni kwao. Tumefahamu eh? Qala fa inna as-salata biha la tajuzu, yani as-salatu fiha batilatun ghairu sahiha, swala katika misikiti hiyo iliyojengwa juu ya makaburi au misikiti ambayo yameingizwa makaburi katika misikiti hiyo, sala haifai, yani sala ni batili, sio sahihi. Ni sawa ilikuwa kabri hiyo iko mbele ya wenye kuswali au nyuma yao au kuliani kwao au kushotoni kwao. Wa yustathna min hadha salatul janaza, inatolewa katika hukumu hii salatul janaza, sala ya maiti. Fa inna rasula sallallahu alaihi wasallam qama ala qabri almar'ati as-sawda'i allati qubirat duna an ya'lama sallallahu alaihi wasallam. Inatolewa katika hukumu hii sala ya jeneza, sala ya maiti, kwani Mtume sallam alisimama juu ya kabri ya mwanamke aliyezikwa, juu ya kabri ya mwanamke aliyezikwa bila kujua Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba mwanamke yule amefariki na ashazikwa. Hii inajuzu, hii inajuzu na ni sunna kumsalia. Ikiwa mtu hakudiriki kumswalia maiti, ni sunna akamswalie pale pale katika kabri yake baada ya kuzikwa. Hii ni sunna aliifanya Mtume sallam kwa mwanamke huyu ambaye alikuwa akifagia katika msikiti wake, alikuwa mara kwa mara akifagia. Mtume sallam akamkosa mwanamke yule, akauliza masahaba, huyu mwanamke anayefagia fagia na kusafisha, mbona sijamuona siku mbili tatu? Masahaba akamwambia alifariki, alifariki tukamzika, hatukukufahamisha, tunaona tutakusumbua, tukaenda tukamzika. Mtume akamwambia dulluni ala qabriha, nifahamisheni kabri yake iko wapi. Masahaba akamfahamisha, akenda kumsalia pale pale katika kabri yake. Kwa hii imebaki ni sunna ila yaumil qiyama, ni hiyo peke yake. Ama sala nyingine yoyote haisihi kusali makaburini. Wa alayhi yaqulu Sheikh, wa alayhi naqulu anna mahalla an-nahi walhukmi bibutlani salati fa innahu huwa fi salati dhati rukui wassujud. Kwa hiyo tunasema kwamba mahali pa makatazo na kuhukumu ubatiliki wa sala, kwamba sala inabatilika, ni sala yenye rukuu na sujudu. Amma salatu ljanaza ala alqabri falaysat mahallan nahyi, ama sala ya maiti pale juu ya kabri si mahali pa makatazo, sababu ni sala ambayo haina rukuu wala sujudu. Kwa sala hiyo inafaa na ni sunna kumsalia maiti yule ambaye hukuwahi kumsalia, watu walipomsalia msikitini hukudiriki. Kwa ni sunna kungojea azikwe ukamsalia pale katika kabri yake. Ni hiyo peke yake inayofaa. Sala nyingine yote haisihi makaburini. Walulamau rahimahumullah qalu idha buniya almasjidu ala alqabri fayuhdamu almasjidu. Maulama anasema msikiti ukijengwa juu ya kabri, msikiti ule uvunjwe. Idha buniya almasjidu ala alqabri, msikiti unapojengwa juu ya kabri, fayuhdamu almasjid, msikiti ule unavunjwa. Amma idha buniya almasjidu awalan, ama ukijengwa msikiti kwanza, Ulianza kutanguliwa kujengwa msikiti, thumma udkhila fihi alqabru, kisha ikaingizwa kabri katika msikiti huo. Fayambaghi an yunqala alqabru wa yub'ad anil masjid, inatakikana inukuliwe kabri ile, iondolewe na iwekwe mbali na msikiti. Kinachotangulia kinabaki kile kile. Ukitangulia msikiti, pasizikwe maiti pale katika eneo la msikiti. Yakitangulia makaburi, usijengwe msikiti katika pale makaburini. Kama kauli ya Imamu Shafii rahimahullah, qala la yajtamiu qabrun wa masjidun fil Islam. Alimamu Shafii rahimahullah asema la yajtamiu qabrun wa masjidun fil Islam, haikusanyiki kabri na msikiti katika Uislamu, ni vitu viwili, pamba na moto, haviwi pamoja. Kabri na msikiti haviwi pamoja. Kinachotangulia kinabaki hicho hicho. Ukitangulia msikiti ni haramu kuzika maiti pale. Ikitangulia kabri ni haramu kujenga msikiti pale kabri, katika kabri hiyo. Wallahu subhanahu wa ta'ala yaqul wa anna almasajida lillah fala tad'u ma'a Allahi ahada, misikiti ni ya Allah, kwa msimwabudu yoyote pamoja na Allah. Falau salla almuslimu lillah fi masjidin fihi qabrun salatuhu batila. Sheikh anasema lau muislamu akisali kwa ajili ya Allah, alisali kwa ajili ya Allah kwa ikhlas, lakini alisali fi masjidin fihi qabrun, katika msikiti ambao una kabri, sala yake hiyo ni batili. Lilhadith, kwa sababu ya hadithi hii, la tusallu ila alquburi wala tajlisu alaiha, waliannaha wasilatun ila shirki, na kwa sababu hiyo sala hiyo ni sababu ya ushirikina, ni wasilatun ila shirki, ni sababu ya ushirikina. Falau sarafa salata lighairi llah fasalatuhu batila hatta walau fi masjidin la qabra fihi. Lau aliitoa sala akaifanya kwa ajili ya asiyekuwa Allah, sala yake hiyo ni batila. Mtu akisali laisa lillah, alisali si kwa ajili ya Allah, alisali kwa ajili ya mtu fulani amuone, sala hiyo ni batila, si ndio? Sababu sala zinatakiwa ziwe lillah. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika la. Kwa mtu kama asali msikitini, lakini sala yake hiyo haisali kwa ajili ya Allah, anasali mtu fulani pale amekuja ili amuone, sala hiyo ni batila, haisihi. Ndio hivi hivi kusali katika msikiti ambao una kabri, mtu anasali lillah, lakini la, hii ni sababu ya ushirikina, sababu huyu anaelekea kabri. Ndio wakati wa mfano huu kwamba lau mtu anasali lighairi llah salatuhu batila hatta walau fi masjidin la qabra fihi. Fayambaghi tauhidu llahi fi hadhihi almasajid, inatakiwa kumpwekesha Allah katika misikiti hii. Walihtimamu bisunnati rasuli sallallahu alaihi wasallam, kutilia umuhimu sunna za mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Fassalatu tabtulu fi ayi masjidin fihi qabrun, kwa sala inabatilika katika msikiti wowote ambao una kabri. Lianna rasula sallallahu alaihi wasallam qala la tusallu ila alquburi wala tajlisu alaiha, Mtume anasema msisali kuelekea makaburi wala msiyakalie, wala tajlisu alaiha. Qala الشيخ لخص المصنف ما تقدم في قوله في تلخيص صلاة النبي صلى الله عليه وسلم. Amefanya ufupisho الشيخ Al-Albani rahimahullahu ta'ala katika sifati salati nabii sallam. Awalan wayajibu an yusallia ila sutra, ufupisho wa mlango ule Mtume Sheikh Al-Albani amefanya ufupisho wa mambo kadhaa takriban 11, akafanya talkhis. Kwanza qala wayajibu an yusallia ila sutra, ni lazima mtu asali kuelekea sutra. La farqa fi dhalika baina almasjidi wa ghairihi, hakuna farqa katika hilo msikitini na isiyokuwa msikiti, lazima mtu asali kuelekea sutra. Wala baina kabirihi wa saghirihi, wala baina ya Kikubwa na kidogo. Liumumi qauli saa sallam, la tusalli illa ila sutra, usisali isipokuwa uelekee sutra. Wala tada ahadan yamurru baina yadaik, wala usimwache yeyote apite mbele yako. Fa in aba, akikataa huyo anayepita, faltuqatilhu, mpige. Fa inna maahu alqarin, kwani yuko pamoja naye qarin, yani shaitan, yuko pamoja naye shetani. Pili, wajibu an yadnua minha, ni lazima awe karibu mtu na sutra hiyo. Liamri nabii saa sallam bidhalik, kwa amri ya Mtume saa sallam ya hilo kuwa karibu na sutra. Tatu, wa kana baina maudhii sujudihi sallallahu alaihi wasallam waljidari alladhi yusalli ilayhi nahwu mamarri shah, ilikuwa baina ya mahali pa kusujudu Mtume saa sallam na ule ukuta ambao anaswali kuelekea ukuta huo ni mfano wa kupita kwa mbuzi. Baina yake na baina ya sujudi ni kiasi cha kupita kwa mbuzi tu. Faman faala dhalika faqad ata bidunuwi lwajib, anayefanya hivyo ndio amefanya ukaribu huo ambao ni wajib, kuwa karibu na sutra. Nne, wajibu an takuna sutratu murtafiatan anil ardi nahwa shibrin au shibraini, ni lazima iwe ile sutra imeinuka kuepukana na ardhi mfano wa shibri moja, shibri moja au shibri mbili. Shibri ni hii, shibri moja au shibri mbili. Liqaulihi saa sallam, idha wadaa ahadukum baina yadayhi mithla mukhirati rrahli falyusalli wala yubali man waraa dhalik, akiweka mmoja wenu mbele yake mfano wa hicho kibao mwisho wa rahli, kibao cha kukalia farasi, na asali, wala asijali atakayepita nyuma ya sutra hiyo. Tano, wayatawajjahu ila sutra mubashara, anayesali ataelekea kwenye sutra hiyo moja kwa moja. Liannahu dhahiru min al-amri bisalati ila sutra, kwa sababu hiyo ndio dhahiri ya amri ya Mtume ya kusali kuelekea sutra. Wa amma tahawulu anha yaminan au yasaran bihaithu annahu la yasmudu ilaiha samdan fala yathbutu, ama kugeuka ukaelekea kulia au kushoto kwa namna ambapo haikusudii ile sutra, hilo halijathubutu. Sita, watajuzu salatu ila al-asa al-maghruza fi al-ardi au nahwiha, inajuzu kusali kuelekea fimbo iliyokitwa juu ya ardhi, iliyowekwa juu ya ardhi au mfano wake. Pia kuelekea ila shajara, mti au ustuana, au kuelekea nguzo. Wa ila mraatihi almurtajiati ala sarir, pia inajuzu kumwelekea mwanamke aliyelala juu ya kitanda. Wa hiya tahta lihafiha, na yeye yuko chini ya nguo yake aliyojifunika, pia inajuzu kumwelekea. Wa ila dabba, pia inajuzu kumwelekea mnyama. Walau kanat jamalan, hata kama ni ngamia, mwanamke yajuzu kumwelekea. Wala tajuzu salatu ila alquburi mutlaqan, haifai kusali kuelekea makaburi kwa hali zote, sawaun kanat quburan lilanbiyai au ghairihim. Mutlaqan ina maana ni sawa ilikuwa ni makaburi ya mitume au wasiokuwa mitume. Namba 8, wala yajuzu almururu baina yaday almusalli, haifai kupita mbele ya mwenye kuswali. Idha kana baina yaday sutra, ikiwa ni mbele ya sutra. Wala farqa fi dhalika baina almasjidi alharam wa ghairihi min almasajid, hakuna farqa katika hilo baina ya masjidi alharam pale Makka na misikiti mingine. Fakulluha sawaun fi adami aljawaz, yote yote ni sawa katika kutofaa kupita mbele ya mwenye kuswali. Liumumi qawli sallam, law ya'lamu almaru baina yaday almusalli madha alayhi lakana an yaqifa 40 khayran lahu min an yamurra baina yadayhi. Lau anajua anayepita mbele ya kusali madhambi anayopata, ingekuwa kusimama 40 ni bora kwake kuliko kupita mbele ya mwenye kusali, yani almurura bainahu wa baina mawdhi'i sujudihi. Namba 9, wala yajuzu lilmusalli ila sutra an yadaa ahadan yamurru baina yadayhi lilhadithi sabiq, haifai mwenye kusali kuelekea sutra, haifai kumwacha yoyote apite mbele yake, kwa Hadithi hiyo iliyotangulia, wala tada ahadan yamurru baina yadayk, usimwache yeyote apite mbele yako. Wa qawlihi sallallahu alaihi wasallam, idha salla ahadukum ila shay'in yasturu minan nas, akisali mmoja wenu kuelekea kitu ambacho kinamstiri na watu, fa arada ahadun an yajtaza baina yadayhi, akataka yoyote kupita mbele yake, faliyadfa fi nahrihi, amzuie katika shingo yake, waliyadra mastataa, na amzuie kiasi anachoweza. Wa fi riwaya falyamna'hu marratain, na amzuie. Mtume akasema hivyo mara mbili, falyamna'hu falyamna'hu. Fa in aba, akikataa huyo isipokuwa apite, falyuqatilhu, na ampige. Fa innama huwa shaitan, kwani hakuna vingine, huyo ni shetani. Namba 10, wayajuzu an yataqaddama khutwatan au akthara liyamnaa ghaira mukallafin min almururi baina yadayhi, inafaa kutangulia hatua moja au zaidi ya hatua moja ili amzuie asiyekuwa mtu, amzuie asiyekuwa mtu mukallaf kupita mbele yake, kadaba, kama mnyama au tiflin au mtoto, hatta yamurra min waraihi, ili apite nyuma yake, atangulie ili apite nyuma yake. Namba 11 na mwisho, wa inna min ahamiyati sutra fi salah annaha tahulu baina almusalli ilayha wa baina ifsadi salatihi bilmururi baina yadayhi. Katika umuhimu wa sutra katika sala ni kwamba inazuia baina ya mwenye kusali na sutra hiyo na baina ya kuharibu sala yake kwa kupita mbele yake, bikhilafi alladhi lam yattakhidha, kinyume cha mtu ambaye hajaweka sutra, fa innahu yaqta'u salatahu idha marrat baina yadayhi almar'a wa kadhalika alhimaru walkalbu alaswad, kwani hukata sala yake akipita mbele yake mwanamke, vile vile punda na jibwa jeusi. Intaha kalamuhu Sheikh Al-Albani, wallahu a'lam, wa sallallahu wasallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wasahbihi ajma'in.